Dr. Shein amesema hayo Ikulu mjini Zanzibar wakati alipofanya mazungumzo na balozi wa Namibia katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bi Theresia Samaria. Katika mazungumzo hayo, Dr. Shein amemweleza Balozi Samaria kuwa Zanzibar na Namibia zina mambo mengi ya kushirikiana kwa pamoja ambayo yanaweza kuleta mafanikio makubwa kwa pande zote mbili. Dr. Shein ameeleza kuwa uhusiano na ushirikiano wa kihistoria uliopo kati ya Tanzania na Namibia ni njia mojawapo kubwa itakayopelekea kuimarika zaidi kwa mahusiano na mashirikiano hayo, hasa katika sekta za maendeleo ikiwemo biashara na uvuvi. Aidha, Dr. Shein amemweleza balozi huyo kuwa kutokana na nchi hiyo kupiga hatua kubwa katika sekta ya uvuvi, itakuwa ni mwafaka zaidi, hasa ikizingatiwa kuwa Zanzibar imezungukwa na bahari ya Hindi na hivi sasa imejiwekea mikakati mikubwa katika kuimarisha sekta hiyo, hasa katika uvuvi wa bahari kuu. Ameongeza kuwa kwa upande wa sekta ya biashara, pande hizo mbili zinaweza kuimarisha na kuendeleza sekta hiyo, hasa ikizingatiwa kuwa nchi zote hizo zimepakana na bahari ya Hindi, hivyo ni rahisi zikatumia usafiri wa majini. Dr. Shein ameeleza kuwa katika kuhakikisha Zanzibar inaimarika hasa katika sekta ya biashara, ikiwa ni pamoja na usafiri na usafirishaji, imo katika mikakati ya kujenga bandari yake mpya ya Mpigaduri ambayo itasaidia zaidi kuimarisha sekta hiyo, kwani itakuwa kubwa na itaweza kutoa huduma bora zaidi kuliko bandari iliyopo hivi sasa. Pamoja na hayo, Dr. Shein ameeleza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tayari imenunua meli yake mpya ya MV Mapinduzi 2 ambayo kwa mashirikiano ya pamoja baada ya serikali kulifanyia kazi suala hilo inaweza kufanya safari kati ya Zanzibar na Namibia, hatua ambayo itaimarisha sekta ya biashara na hata sekta ya utalii. Dr. Shein pia amegusia sekta ya elimu, afya pamoja na kuanzisha ziara za kutembeleana kati ya viongozi, wataalamu pamoja na watendaji wa pande mbili hizo ili kukuza uhusiano, kupanua wigo wa kitaalamu na kimaendeleo kwa manufaa ya pande zote mbili. Naye balozi wa Namibia katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bi Theresia Samaria amemweleza Dr. Shein kuwa Namibia itaendelea na dhamira yake ya kuimarisha zaidi uhusiano wa kindugu uliopo kati ya Tanzania ikiwemo Zanzibar ambao umejengwa kabla na baada ya uhuru wa nchi hiyo mwaka 1990. Balozi Samaria ametumia fursa hiyo kufikisha salamu za rais wa nchi yake kwa Dr. Shein, ambapo amesisitiza kuwa nchi hiyo itaendeleza ushirikiano wake na kukuza uhusiano wa kihistoria na Zanzibar. Katika maelezo yake, Balozi Samaria amemweleza Dr. Shein kuwa ni vyema nchi za bara la Afrika zikashirikiana katika sekta za maendeleo, kwani anaona fahari iwapo nchi yake itakuza ushirikiano na Zanzibar hasa katika sekta ya biashara. Ameeleza kuwa kwa upande wake ameona kuna faida nyingi zinazoweza kupatikana katika sekta ya biashara iwapo mashirikiano yatakuwepo, hasa ikizingatiwa kuwa Zanzibar imekuwa ikizalisha mazao mbalimbali ambayo kwa nchi yake yanahitajika kwa kiwango kikubwa. Aidha, Balozi Samaria ameeleza kuwa mashirikiano katika sekta ya uvuvi pamoja na biashara kati ya nchi yake na Zanzibar yanaweza kupata mafanikio makubwa ikizingatiwa kuwa nchi yake imepiga hatua kubwa katika kupambana na uhalifu baharini. Ameongeza kuwa nchi hizo zinaweza kushirikiana katika sekta kadhaa za maendeleo, hasa ikizingatiwa Namibia imelingana na Zanzibar kutokana na kupitiwa na bahari ya Hindi kwa upande wake wa mashariki na kupelekea shughuli za uvuvi kuimarika zaidi. Balozi Samaria ameeleza kuwa utekelezaji wa sera ya diplomasia ya uchumi kutaimarisha hatua za kukuza uhusiano na ushirikiano katika sekta za maendeleo kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar na Namibia. Nikiripoti kutoka Ikulu mjini Zanzibar, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.